Hamjambo za wikendi. Okay, kwa majina naitwa Madam Happiness, ni mwalimu wa Nifo Beauty College. Leo ninataka kushare na wanafunzi wangu na nina kitu kizuri kwa ajili ya wanafunzi wangu. Ewe binti ulioko nyumbani, ewe unaonisikiliza na kunitazama, karibu tushare wote na karibu ujifunze nasi Nifo Beauty College. Tuna masomo mengi sana ya kuhusiana na urembo wa nywele kadhalika. Kwa leo Jumatatu ya leo nina kitu kizuri nataka kushare na wanafunzi wangu. Nina bidhaa yangu hapa, nina mask pamoja na scrub na toner. Leo nimewaletea wanafunzi wangu bidhaa nzuri ambayo nitashare na wao wajue kuitumia na kuwatumia wateja wetu. Nina toner. Hii toner ni kwa ajili ya kuimarisha ngozi. Hii toner ni kwa ajili ya kuzuia miwasho, fangasi ya ngozi, hasa kwa mwanamke au kwa mwanaume, haibagui. Inafanya kazi two in one kwa watu wote. Hapa mbele yangu nina mwanafunzi wangu ambaye yuko Nifo na nitaomba ajielezee kidogo na nielezee bidhaa yangu hii anaitumiaje na ananufaikaje kuwa hapa Nifo Beauty College. Karibu.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Lucy Gerard, ni mwanafunzi wa Nifo na ninachukua kozi ya nywele. Hapa mbele yetu kuna bidhaa nzuri kabisa ambayo ni Meran Geran. Hii hapa ni maski ambayo inasaidia kulinda ngozi na kufanya ngozi yako iwe nzuri, kuwa na mwonekano ang'avu unapokuwa unaitumia. Na pia kuna hii ambayo inakuwa ni 4 in 1. Kuna toner, kuna makeup remover, kuna cleanser, kuna rose. Hivi vyote vimewekwa humu kwa ajili ya kuifanya ngozi yako iwe ang'avu na ukiitumia inakuwa ni nzuri kabisa na ina matumizi sahihi ya ngozi yako. Asante.
Okay, nimefurahi sana kuongea na Rusi. Rusi, umejielezea vizuri sana na nimefurahi kukuona mwanafunzi wangu unaendelea kuwa unafanya kitu kizuri. Na upande wangu wa pili na mwanafunzi wangu anaweza akajitambulisha akaelezea chuo na ananufaika nini kupitia hapa Nifo Beauty College.
Kwa majina naitwa Hanga Said Makitosi, nipo ni wanafunzi wa makeup na nanufaika na vingi sana hapa chuo. Kwa mfano hii scrub yetu ni nzuri sana na inafanya ngozi yako kuwa smooth, na kama ulikuwa na rashes, mabaka mabaka ya ngozi, inafanya iondoe yote, yaonekane una muonekano mzuri na wa kupendeza.
Okay, nimefurahi sana Anga kukujua, lakini Anga napenda labda kukuuliza swali kwa sababu mimi ninavyoona mara nyingi unakuta watu wanatumia labda maski ile inakakamaza ngozi, inafanyaje? Hebu naomba uielezee hii inaweza ikaleta madhara kwenye ngozi au yani ielezee jinsi inavyofanya ufanyaji wake wa kazi. Hebu unionyeshe mfano kwa kuanza niweze kuona tunanufaikaje na hii bidhaa yetu.
Kwa kwanza tunaanza na hii tona, tuna spray usoni. Tukishamaliza tunaanza kuisambaza usoni ili iondoe uchafu uliomo kwenye ngozi.
Je, Anga, unapokuwa unatumia hivyo huwezi kumchubua mteja au kumuumiza?
Haiwezekani kumuumiza, maana unafanya kwa utaratibu ulio sahihi na uliozingatiwa.
Okay. Kwa sababu watu wengine anaweza akasema oh, inaniumiza au sijui nasikia inawasha. Je, hii unaielezeaje?
Kuwasha inatokana na ufanyaji kazi wake, lazima iwashe ili iondoe uchafu uliomo ndani ya ngozi, na sio kwamba inawasha sana, inawasha kidogo ili iondoe uchafu uliomo ndani ya ngozi.
Okay. Sawa, nimefurahi kuona kazi yako nzuri na kuongea na wewe na kushare na wewe. Nikirudi kwa upande wa pili tena, nina mwanafunzi wangu anaweza akaelezea uwekaji wa maski, na unaweza ukanielezea hii maski inawekwaje na inafanya kazi kwa muda gani?
Maski inawekwa hivi, maana inakuwepo ina kama unavyoiona inakuwa ina macho, pua na mdomo. Hizi ni sehemu ambazo zitabaki kipindi unamwekea maski, maana hawezi kuyafunika macho, pua wala mdomo. Kwa hiyo inawekwa hivi.
Je, Rusi, hii haiwezi kumzuia mteja ashindwe kupumua au kuona?
Hapana, ndo maana ikawepo na hivi vijitundu ambavyo vinasaidia hata akifumbua macho anaendelea kukaa tu vizuri, na hii pua ndo maana ikaekewa kitu kama hiki ambayo itafanya aendelee tu kupumua vizuri bila shida.
Na kwa mama aliyoko nyumbani anaweza kuiweka hii akaendelea na kazi zake au atakaa kwa kusubiri hii?
Kwa sababu ina dakika kama 20, inategemea na kitu ambacho anakuwa anakifanya hapo nyumbani. Kama kitakuwa ni cha muda wa dakika hizo ambazo inatakiwa, anaweza akakaa. Lakini kama ni kitu kitakuwa cha muda mrefu, itabidi asubirie, aiondoe, aisambaze, ndo aweze kuendelea na kazi zake.
Kwa hiyo kwa hapa tunatumia kwa muda gani?
Kwa hapa tutatumia kama dakika 20 hivi au mpaka dakika 10 ili iweze kufanya kazi vizuri.
Okay.
Mbali na urembo wa nywele, urembo wa makeup na mapambo ya kumbi za sherehe, pia tunajifunza mambo kama haya, kufanya mask kwa watu na vitu mbalimbali. Kweli najivunia kuwa Nifo Beauty College.
Okay. Kwa sababu yani umeniambia mnafanya maski, mnafanya facial, labda ni hii ni bidhaa ipi? Kwa sababu ni inafanyaje ufanyaji wake wa kazi?
Inatumika kwa ajili ya kupaka mask. Kabla hatujafanya mask yetu kwa mteja, unampulizia kwanza hii 4 in 1.
Okay.
Ina cleanser, ina toner, ina rose. Kwa hiyo utakapompulizia hii mwanzo, inafanya kabla ya kufanya mask, inafanya ngozi yake kutoa uchafu na kuiweka ngozi kuwa sawa kwa ajili ya kuweka mask.
Unaweza ukatuoneshea tukaona kama mifano yake?
Ndiyo. Tutapuliza kidogo tu kwa mteja. Baada ya hapo tutafanya kama scrub kwa ajili ya kutoa uchafu.
Kwa hiyo hii unavyoipuliza haiwezi kumzuru mteja au?
Haiwezi kumzuru kwa sababu haina madhara yoyote. Ni iko vizuri yani.
Okay. Ngozi yake kama imebadilika. Je, mteja wetu umenufaika nini kuwa nasi Beauty College?
Okay, nimenufaika kwanza kabisa kwa huduma nzuri, pia na hii maski imenibadilisha uso wangu.
Je, uso wako ulikuwa ni wa mafuta au ulikuwa?
Ulikuwa wa mafuta.
Mara ngapi umeshaitumia hii bidhaa toka ilivyoingia sokoni?
Nishatumia hii mara ya tatu.
Hazina utofauti sana, maana kuna dry na skin.
Aha, kwa hiyo hii ni dry. Okay. Sawa. Kwa Kwa hiyo mteja ameshakuwa tayari.
Ameshakuwa tayari, sasa naweza nikamwondoa. Kisha muondoa, tunamsambaza ili maana inakuwa kama vile kuna mafuta mafuta, ili unaisambaza ili ionekane uso wake umeng'aa vizuri.
Na unapokuwa unaiondoa, je, ina maumivu ya ngozi au mvutano kwenye ngozi au inakuwa kwa sababu iliacha ngozi yake ikiwa nzuri?
Yaani inaacha ngozi ikiwa nzuri, haina mvuto, haina mwasho, yani ipo vizuri kwa kweli.
Kwa wewe ulioko nyumbani, ukiwa ni mdada, ukiwa ni kijana, hembu karibu jumuike nasi tukiwa wote ndani ya Beauty College. Ndani ya Nifo Beauty College leo nimeweza kunufaika na vitu kama vitatu. Nimeweza kugundua, nilikuwa na waza hizi maski zinafanyaje kazi kwa wakati mmoja, naona kama zina tofauti, lakini wanafunzi wangu wameiva na wana vipaji vya kutosha. Wameweza kunielezea kwa uzuri zaidi na nimeweza kugundua vitu. Wamenielezea kwanza, hii inaitwa ni skini. Kwa hiyo skini ni ngozi ambayo inakuwa ina mafuta, ndo anaweza kutumia mwenye ngozi ambayo inakuwa ni kavu, yaani ngozi ambayo ni dry anaweza kutumia skini. Ngozi ambayo ni dry anaweza kutumia, ambayo ngozi inakuwa ni dry anaweza kutumia skini, ambayo ngozi inakuwa ni skini anaweza kutumia dry. Kwa hiyo karibu sana Nifo Beauty College uweze kunufaika nasi, ujifunze vitu vingi na ujue vitu vingi. Tuna kazi nyingi sana na kadhalika kama unavyoona, na tuna mapambo. Hiyo yote ni ndani ya Nifo Beauty College na bidhaa yetu iko kabisa sokoni, na nimeambiwa kuna cleanser ambayo iko 2 in 1. Kwa hiyo wewe mtazamaji, msikilizaji, naomba karibu sana ujiunge nasi na unufaike na chuo chetu. Tunawapenda sana na karibuni sana.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.